Jina la Bwana Yesu libarikiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la mpendwa Yesu Kristo. Ninatumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ni asubuhi nyingine njema sana ambayo Mungu ametupea ili tuwepo hai tena. Mimi huwaga nina desturi ya kusema kwamba kulala na kuamka si kana kwamba sisi ni wajanja sana kuliko wengine. Kulala na kuamka ni neema ya Mungu. Kulala na kuamka ni nafasi nyingine ambayo Mungu anakutafutia wewe, ili labda ikiwezekana unaweza ukafanya yale ambayo ulitakiwa kufanya. Kwa sababu hiyo, nataka nikwambie kwamba maisha yetu tunayoyaishi kila leo ni maisha ambayo Mungu ana makusudi nayo. Yaani ukiona umelala umeamka, umepata nafasi nyingine tena, we fahamu kwamba sio kwa bure. Fahamu kwamba sio kwa bure. Umepata nafasi ya kuishi tena ni kwa sababu kuna tarajio fulani ambalo Mungu analifikiria kwa ajili yako. Sasa leo ninataka niongee title moja ambayo itasema hivi: miaka 100 ya wewe kuishi hapa duniani isije kuwa sababu ya kupoteza maisha yako yote ya umilele. Jambo moja ambalo nataka tufahamu ni hili, ya kwamba kila mwisho wa jambo fulani ni mwanzo wa jambo jingine. Nikiwa na maana hii, kama unazaliwa, huo ni mwisho wa mimba, bali ni mwanzo wa maisha yako ya kuwepo hapa duniani. Ukiolewa ni mwisho wa maisha ya usingo, bali ni mwanzo wa maisha ya ndoa. Ukizaa ni mwisho wa maisha ya ubinti, bali ni mwanzo wa maisha ya ndoa ama ya kuitwa mama. Kwa hiyo nakuja kuangalia kila mwisho una mwanzo mwingine. Na huu mwisho tusiishie tu kuona kwenye maisha yetu ya duniani hapa. Fika mahala pia ujue mwanadamu baada ya kufa ni mwisho wa maisha ya kuwepo chini ya hili jua, but ni mwanzo wa maisha mengine. Jambo moja ambalo naomba ufahamu ya kwamba sisi wanadamu chini ya hili jua ni wakufa, lakini kufa kwetu sio mwisho wa maisha yetu. Mwanadamu ni kiumbe cha umilele. Roho ya mwanadamu haifi. Roho ya mwanadamu inaishi milele. Sasa huo umilele wa roho yako utakwenda kutokana na unachokitenda, na ndio maana hapa ninakuja kuambia miaka 100 wewe kuishi chini ya hili jua isije kuwa sababu ya kupoteza maisha yako ya umilele. Hatupo daima, hatupo siku zote chini ya hili jua. Hapana. Mwanadamu ni wakufa tu. Na ni kwa sababu kinachokufa roho yenyewe haifi, kinachokufa ni huu mwili. Kwa lugha nyingine rahisi ambao wanadamu wengi hawapendi sana kusikia ni kwamba mwanadamu tunabadilishwa kutoka kwenye mfumo wa kuitwa mwanadamu huu ili tubaki roho tu. Sasa tukibaki roho tu, hizo roho zina umilele, roho haifi. Hiyo kitu hiyo ikiwa haishi, yani ikiwa haifi, yani hayo ndio maisha yako ya umilele. Sasa nataka nikwambie, mimi hivi nani hapa, mimi hivi ni roho. Mimi hivi ni roho. Nitakupa tu mfano mdogo ili uelewe kwamba wewe ni roho, mimi ni roho. Mimi nikifa mtakuja kuzika mwili wa ulimwengu. Swali la ufahamu, ulimwengu yuko wapi? Na huyu ulimwengu alikuwa nani? Maiti ya ulimwengu iko wapi? Maiti ya ulimwengu ni ile pale. Huyu ulimwengu mwenyewe alikuwa nani na yuko wapi? Hapo ndo mtajua mwanadamu ni roho. Sasa ninachotaka ufahamu ni kwamba hiyo roho hiyo ndo lazima uiepuke isiingie kwenye athari ya milele. Isiingie kwenye athari ya milele. Nikusomea hapa maandiko kadha wa kadha. Kitabu cha Ibrania. Ibrania sura yake ya 9. Waebrania 9 na mstari wa 27. Biblia inasema, Na kama vile watu walivyowekwa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kama jinsi watu walivyowekewa kufa mara moja, sio kwamba baada ya kufa ni mwisho, kwamba tunaishia hapo. Hamna. Unahukumiwaje wakati huo kama ni mwisho kweli? Ina maana kwamba unapokufa unapotea tu kwenye asilia hii ya ubinadamu na mwili huu wa nyama, kwa kile ambacho kimeandikwa kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, lakini roho yenyewe inarudi huko. Sasa tunakwenda kuhukumiwa huko baada ya kufa. Na tena hata ndio maana waga tunaambia watu, watumishi waga hatuhukumu watu. Unaposema unahukumu watu wengine, hapana. Judgment is giving somebody the payment ya vitu ambavyo alikuwa anafanya. Kumjaji mtu ni kumpa mtu malipo ya yale makosa ambayo alikuwa anafanya. Kumwambia mtu makosa sio kumjaji mtu. Kwa anasema tumeandikiwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Hasa nikuoneshe hii hukumu inakuwaje kwenye kitabu cha Yohana. Leo sitasoma vitabu vingi, nasoma tu vitabu viwili hivi. Yohana sura ya 5 mstari wa 29. Biblia inasema hivi: nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Yesu katika ongea ongea yake amejaribu kuongea mambo yatakayokuwepo baada ya mwanadamu kufa. Anasema wale ambao walitenda mema watafufuka, watainuka, watasimama kwa ajili ya ufufuo wa uzima. Mwanadamu utaishi maisha ya uzima wa milele. Kutakuwepo umilele. Sasa kuna uzima wa milele na kuna mauti ya milele. Hicho ndio lazima ukifahamu akilini. Yaani usije ukafikiri kwamba ni mwisho. Hamna, kuna uzima wa milele na kuna mauti ya milele. Uzima wa milele unatokana na matendo mema ambayo uliyaishi wakati ukiwa chini ya hili jua. Mauti ya milele inatokana na maisha ya dhambi ulioishi ukiwa chini ya hili jua. Hakuna neema huko juu. Neema ni hii. Biblia inasema neema yatukataza ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo kama neema yatukataza ubaya, wewe usije ukafikiri kwamba baada ya kufa kuna neema nyingine. Hapana. Baada ya kufa ni umefanya nini, utapata nini. Ni malipo tu. Kwa fika mahali rahisi kuzini huku kwa dakika 2-3, kuiba huku kwa dakika, kulewa, isije kuwa sababu ya wewe kukosa maisha ya umilele ukiwa uzimani. Nataka niwaambie hivi, maisha ya dhambi ni maisha mazuri sana, ila jambo la kushangaza ni kwamba hayana destination nzuri. Maisha ya dhambi yana mwisho wa majuto sana, yaani kiasi kwamba dhambi yenyewe ukiangalia kwa jicho la kawaida huwezi ukaona madhara yake, lakini dhambi jaribu kuiangalia after mwaka mmoja miwili, itakutokezea nini? Hapo ndipo utakapofahamu vizuri ya kwamba sio maisha ya wewe kuiga, maisha ni ya kwako. Ila fahamu hivi, haya mambo ya muda mfupi haya yasikusumbue. Tambua kwamba kuna umilele. Tambua kwamba kuna kuishi baada ya kufa. Tambua kwamba kuna uzima wa milele na kuna uzima wa mauti. Kuna uzima, kuna mauti ya milele na kuna uzima wa milele. Kuna mauti ya milele na kuna uzima wa milele. Mauti ya milele ni pale unapokufa ukiwa na dhambi, unakwenda kuishi maisha ya milele lakini kwenye mauti. Uzima wa milele ni pale unapoishi maisha ya haki, maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu. Ukifa na maisha hayo, unakwenda kurithi uzima wa milele ambao Mungu aliwaandalia watumishi wake ama watu wake. Unasemaje? Ukifa leo unakwenda wapi? Maisha ni ya kwako, fanya maamuzi. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti. Amen.